Za Mungu ni jambo la kushukuru Mungu sana, kwa kuwa kama vile mwimbaji naimba kwamba nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Mungu. Kuna wengi walitamani wao hapa siku ya leo, lakini kwao haiwezekana. Kuna wengine kwa ajili ya magonjwa, kuna wengine wako kwenye hospital, kuna wengine wako gerezani. Lakini mimi na wewe kama tumepata hii neema, jambo la kushukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Na tunapokuja mbele za Mungu tusiwe kama si jambo la kawaida, lakini neema toka kwa Mungu. Ndio unapopata hii neema ni kusema asante kwa Mungu, kwa sababu kuna wengi wanatafuta muda kama saa waipate. Mimi na wewe tumepata muda kama saa hii, ni jambo la kushukuru Mungu sana. Bwana msaidie sana. Nami namshukuru tena Mungu kupata neema ya pekee kuwa mbele ya watakatifu wake. Na bila ukawia, siku ya leo mimi si mhubiri, tutaenda kufundisha. Bwana msaidie sana. Kwa hiyo ningelikusii kama una karatasi na biki ukamate, kwa sababu ni mafundisho. Kwa hiyo nikakusii kamata biki na karatasi uandike, kwa sababu ni mafundisho. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na si neno jipya, lakini unalisikia siku kwa siku. Naamini hata siku ya leo tena Mungu atatusaidia, kwa kuwa neno la Mungu linakuwa jipya siku kwa siku. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Somo letu la leo inahusu maombi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tutafundisha kuhusu habari ya maombi. Waza sote tunayo maombi ni nini? Ndio nilipenda tufundishane leo habari ya maombi. Na nitakapofundisha habari ya maombi, si kusema kwamba nitafundisha namna kuomba, hapana. Mimi najua naombaka, naamini kama Roho Mtakatifu anakusaidia kuomba. Lakini pamoja na hii mafundisho ya leo itakusaidia pia kuhusu maombi. Yaani sikufundishe namna ya kuomba, hapana. Mimi najua naombaka, tunajua kuomba. Lakini pamoja na hiyo mafundisho ya leo pia itakusaidia katika maombi. Bwana msaidie sana. Bwana msaidie sana. Labda ningejaribu kuuliza, na naamini kutakuwa majibu ni mengi, lakini najaribu kuuliza tu, labda tusaidiane katika kufundisha neno la Mungu. Maombi ni nini, watu wa Mungu? Maombi ni nini? Mwenye na jibu anatia kidole juu tu. Maombi ni nini? Karibu karibu anakuwa na jibu mara moja. Mama Bahati, karibu.
Maombi ni uhusiano na Mungu.
Amena. Ni sawa. Yote ni majibu, sikatai. Maombi ni nini?
Maombi ni kuzungumza na Mungu.
Ndio. Maombi ni kuzungumza na Mungu. Maombi ni nini, mama?
Maombi ni silaha.
Maombi ni silaha. Yes, yote ni jibu. Maombi ni nini tena? Maombi ni tena nini, watu wa Mungu? Halo? Tuko pamoja? Maombi ni nini, watu wa Mungu? Karibu, karibu mama.
Maombi tena inatia nguvu mwanadamu.
Yes, maombi inatia nguvu kwa mwanadamu. Maombi ni nini tena?
Maombi ni funguo.
Maombi ni funguo. Yes, maombi ni funguo. Maombi ni nini tena? Karibu watu wa Mungu, karibu, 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 karibu. Bwana msaidie sana. Haya majibu mnatoa ni amina kabisa na sahihi. Maombi inamaanisha vitu vingi sana. Haya majibu tumetoa yote ni sahihi kabisa na ni amina mbele za Mungu. Bwana msaidie sana. Maombi ni silaha, kwa kweli ni silaha. Maombi ni funguo. Yes, ni funguo. Maombi ni nguvu, ni vile. Haya yote ni majibu. Bwana msaidie sana. Bwana msaidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Haya yote majibu mnasema ni sawa. Lakini nilitaka kusi kidogo tutembelee haya ninasema na najieleza kwa ajili ya nini. Hayo yote mnasema ni majibu tosha na ni amen. Bwana msaidie sana.
Maombi ni kuzungumza na Mungu. Bwana msaidie sana. Yote kusema ni nguvu, yote ni majibu, sikatale. Lakini nitakukazia hiyo kusema kama maombi ni kuzungumza na Mungu. Bwana msaidie sana. Bwana msaidie sana. Kwa kuwa tunafanya maombi kwa njia ya imani. Haiko watu wa Mungu. Nani shona Mungu hapa? Atie kidole juu. Bwana msaidie sana. Kwa hiyo nasema maombi kuzungumza na Mungu. Yaani tunapoomba, wewe unaomba. Sio unazungumza na Mungu. Bwana msaidie sana. Wewe ndio unazungumza na Mungu. Na Mungu naye mbona unazungumza naye pia njoo ule ambaye haonekani. Bwana msaidie sana. Hiyo ndio maombi hiyo. Yaani unapoomba ujue ya kwamba unazungumza na Mungu. Yaani kwa njia ya imani ule Mungu anakuwa pale. Kimacho humuoni hapana. Yaani maombi ni kuzungumza. Yaani wakati mtu anazungumza na mtu, maana yake anasema na anajibu. Haiko vile. Hiyo ndio maombi hiyo. Ujue kama unapoomba, ujue kwamba niko nazungumza na Mungu. Kwa njia ya imani unajua kwamba ninapoomba, yani Mungu anasikia maombi yangu na Mungu anajibu. Bwana tusaidie sana. Hiyo ndio maombi hiyo. Tusome Yeremia 33 mstari wa 3 natuambia nini pale? Yeremia 33 mstari wa 3 natuambia nini? Mwenye napata nasomea mara moja pale. Yeremia 33 mstari wa 3 natuambia nini? Yeremia
Yeremia 33 mstari wa 3 inasema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makuu makubwa magumu usiyoyajua.
mstari wa 3.
Amen.
Amen. Yaani hiyo ndio tunasema maombi hiyo. Yaani unapoomba unamuita Mungu na unajua ya kwamba anasikia, unajua kwamba atajibu. Bwana usaidie sana. Yaani hiyo ndio maombi. Yaani tunafanya kwa njia ya imani. Bwana usaidie sana.
Amen.
Ninajua kwamba ukijua kama yule mtu naita hata sikia au hata kujibu, utazungumza na yule mtu? Inawezekana? Haiwezekani. Ndio nakwambia maombi ni kuzungumza na Mungu. Na kama ninapomuita ananisikia, ninaponiita atanijibu. Bwana usaidie sana. Hiyo ndio tunasema maombi hiyo. Ndio maana ya maombi. Kwa kweli vile majibu yetu mlisema ni sawa, maombi ni silaha, maombi ni funguo, maombi ni nguvu. Yale yote inamaanisha maombi ni nini? Labda kwa kuelewa vizuri maombi ni nini? Bwana saidie sana. Labda naleta mfano ambao watoto wanaelewa, ambao inaeleweka wenyewe tutaa maombi ni nini. Bwana saidie sana. Maombi kwa leo ni kama vile uko na simu. Unanifuata? Tunaona na simu. Eh? Mnanifuata? Maombi ni kama vile simu. Unaita na mtu anakujibu. Sasa Mungu wetu yeye ambaye tunamuita ni zaidi ya simu. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Nakwambia maombi ni kitu ya ajabu sana. Huyu Mungu yeye ni wa ajabu. Wewe tuulize, huyu Mungu tunaweza muita hapa? Bwana msaidie sana. Tuko pamoja? Huyo Mungu sasa yeye ni zaidi ya simu kwa sababu yeye Mungu wetu ni wa ajabu. Anafanya mambo ambayo yanapita akili zetu, mambo ambayo yanapita fahamu zetu. Sisi tunaweza kuwa hapa tunamuita sahihi. Sisi tunamuita hapa. Eh? Tunaweza muita sahihi hapa, wengine wanamuita pale nje, wengine iko maki tunaweza muita kwa saa moja na nasikia na najibu. Bwana msaidie sana. Ndio maana Mungu ni wa ajabu yeye. Yaani tofauti na masimu zetu, tofauti na mwanadamu. Kwa dakika moja au kwa sekunde moja dunia inaweza ita Mungu na anaweza sikia na majibu pale pale.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hilo inakuwa tofauti na simu zetu. Simu ukiita mtu mwingine anaita, dakika itapita. Mimi nikikuita mwingine anakuita na itapita. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini Mungu kwa sababu ni Mungu, yeye ni tofauti. Yaani ima simu, yani wanadamu wanataka iga, lakini hawakufikia pale. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani kwa wengine vitu vya dunia ni mafeki. Vya Mungu ndio original.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Vya Mungu ndio original. Yaani wanadamu wanataka iga, lakini hawakufikia pale. Yaani vya Mungu ndio vya original. Kwa sababu simu ya Mungu hayo haiko simu ukiita mwingine anaita hata itika pana. Mungu sekunde moja dunia nzima yote inaweza muita. Ile sekunde moja atajibia watu wote.
Amen.
Amen.
Ndio maana anaitwa Mungu. Bwana tusaidie sana. Yeye anafanya mambo yanapita fahamu zetu, yanapita akili zetu.
Amen.
Ndio maana anaitwa Mungu. Ndio maana anakuambia uniite nami nitaitika. Yaani sekunde moja dunia nzima inaweza muita na anajibu pale pale. Lakini simu zetu mimi nikuita mwingine anaita haitaingia. Lakini Mungu si vile, hapana. Inapita fahamu zetu, inapita akili zetu. Ndio maana anaitwa Mungu. Yaani kupitia maombi. Sio tunaweza muita hapa sekunde moja na atasikia na atajibu. Ndio maana nakwambia maombi ni kuzungumza na Mungu. Bwana msaidie sana. Hiyo inaitwa maombi. Yaani tunapoenda kuomba Mungu, tujue kama maombi yanafanyika kwa watu wawili. Bwana msaidie sana. Wewe ambao unaomba na huyu Mungu usiyejua, sasa unazungumza naye. Inafanyika kwa njia ya imani. Kwa imani unajua kwamba ninaomba Mungu atanijibu. Naomba Mungu ataniitika. Hiyo ndio maombi hiyo. Bwana msaidie sana. Yaani mazungumzo yanafanyika katikati ya watu wawili, lakini yanafanyika katika hali ya imani. Si kimwili hapana. Kwa sababu Mungu hatumuoni. Lakini unapoomba kwa imani unajua kwamba Mungu yuko pale, anasikia maombi yangu, anasikia kilio changu. Hiyo ndio maombi hiyo. Bwana msaidie sana. Najua Biblia inatuambia pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tunafanyika kwa njia ya imani tu. Tunafanya kwa imani. Tunapoomba Mungu, yani kwa imani tunajua kama Mungu yuko pale. Na nyuma tunamuendea, tunampelekea shida zetu, tunazungumza naye. Sasa tunaona kama huyu Mungu ni wa kuita na kuitika. Bwana msaidie sana.
Amen.
Hiyo ni maana ya maombi. Hiyo ni pointi ya kwanza. Sasa pointi ya pili, kunakuwa sharti ya maombi au makondisio ya maombi. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu huyu Mungu tuliyeamini, yeye ni Mungu mkuu, mkuu sana. Yeye ndiye aliumba kila kitu. Yeye ni juu ya yote. Ndio maana tunapoendea huyu Mungu, si kama tunaendea mwanadamu, hapana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Tunaposema tunaenda kuomba huyu Mungu, ni tofauti na watu wa dunia. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Labda nitaleta mfano kidogo mnielewe. Labda nitauliza Aruna. Leo alikwambia utaenda kuona President Biden. Utaenda namna gani? Nakwambia leo utaenda kuona Biden leo. Utafanya nini? Utaenda namna gani kumuona?
Lazima kwanza niandae safari.
Aha.
Baada ya kuandaa safari, siwezi nikaenda kumuona hivi hivi, lazima niwe na mwaliko.
Aha.
Baada ya kupata mwaliko, ya natakiwa niandae sasa safari ya kwenda moja kwa moja.
Na utavaa namna gani?
Ya kufanya namna gani? Kwa sababu nina mwaliko.
Utavaa namna gani? Mfano, ukaenda kuona utavaa namna gani?
Ya lazima ni, si ndio maana nasema lazima nijiandae jinsi ya kwenda kumuona.
Aha.
Baada ya kujiandaa na napanda safari naenda kumuona.
Okay. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Unaona huyu ni mwanadamu huyu. Bwana tusaidie sana. Huyu president aliumbwa na Mungu. Lakini kwa sababu ni president katika hali ya ulimwengu wa leo anaogopewa sana. Haiko mtu kwenda kuona hivi vitu. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Sasa ujiulize, ikiwa huyu mtu Mungu aliumba, Mungu alimpatia mamlaka na kuwa president, watu kwenda kumuona wewe hivi vitu wanajiandaa. Sasa mbele za Mungu tena je? Swali kwako na kwako. Ikiwa leo Biden kwa sababu aliumbwa na Mungu na hiyo mamlaka imetoka kwa Mungu, anakuwa kutishwa, kuogopeshwa, watu wanapomwendea waende hivi? Hapana, wanajiandaa. Hebu kuendea hivi vitu. Sasa najua sasa ikiwa tutaenda mbele zake sasa, kwa sababu mbele za Mungu tutaenda je? Bwana msaidie sana.
Amen.
Unaona huyu Mungu tuliamini ni tofauti na mwanadamu. Yeye aliumba kila kitu. Yeye ndiye muumba wa kila kitu. Ikiwa tuna mbele wanadamu tunaogopa.
Tunavaa vizuri. Sasa mbele ya Mungu sasa wewe ni zaidi ya hayo. Bwana tusaidie sana. Sababu yeye aliumba kila kitu. Ikiwa kwenda kwa mwanadamu, kwa budget, utajitakasa, unavaa vizuri. Sasa tunapoenda, tunaposema tunaenda kwa maombi, tunaposema tunataka kuomba sasa huyu Mungu. Hatuomba kiomba tu, hapana. Kwa sababu yeye ni mtakatifu. Biblia inatuambia yeye ni mtakatifu kama vile na mimi nilivyo mtakatifu. Tunapoenda mbele za Mungu kwa sababu yeye ni mtakatifu, inabidi kwanza tujitakase. Bwana tusaidie sana. Kwa sababu yeye hapendi watu wachafu, hapana. Anasema yeye ni mtakatifu kama vile nilivyo mtakatifu. Na utakatifu unapata njia gani? Ni kupitia kusamehewa na damu ya Yesu. Bwana tusaidie sana. Ndio maana tunapojua kwamba tunaposema tunataka omba Mungu, haiko kuomba omba tu, hapana. Atuombe mwenzetu, hapana. Tunaomba Mungu juu ya, yani Mungu juu ya miungu yote, mfalme wa wafalme ambao aliumba kila kitu. Maana tunaposema tunaenda mbele za Mungu, inafaa tu, yani tuwe tunaogopa. Hapana kwenda na michezo, hapana, hapana kwenda hivi, hapana. Tunaenda mbele wa Bwana mabwana. Bwana asiwasaidie sana. Tunaenda mbele wa Bwana wa mabwana. Na tunapoenda mbele wa Bwana wa mabwana, nafaa tuwe serious. Hapana michezo, hapana. Kwa sababu yeye ni mtakatifu. Ndio maana tunapoenda mbele za Mungu inabidi kwanza tujitakase, tujioshe, tutengeneze maisha yetu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Ikiwa wanadamu wakienda mbele ya mwanadamu tu wanavala vizuri, sasa mbele za Mungu sasa yeye inabidi pia tuende vizuri, tutengeneze maisha yetu, tutengeneze dhambi zetu, kwa sababu tunaenda mbele ya mtakatifu wa watakatifu, tunaenda mbele ya Mungu anapita miungu yote. Haiko Mungu wa mchezo, hapana. Haiko Mungu wa ziaka, hapana. Unapoenda mbele za Mungu unakuwa serious, unasema naenda leo kuona Mungu, naenda kuzungumza na Mungu. Bwana msaidie sana. Ndio maana watu wa Mungu inabidi tuwe na muda wa kuogopa Mungu. Mungu sio mchezo, hapana. Bwana msaidie sana. Bwana msaidie sana. Labda niuliza Baba Viki. Baba Viki. Viki alitaka Mungu na. Wewe unataka Mungu na. Baba unataka Mungu na. Tata yako anataka Mungu na. Bwana msaidie sana. Wanaona ni mtu wa ajabu. Kila mtu anamuita baba. Hakuna mwenye tate. Binamu hakuna. Tunaona ni mtu wa ajabu. Mbona anamuita baba? Haiko vile. Haiko vile watu wa Mungu. Mbona anamuita nani? Haiko mchezo, haiko kucheza naye. Bwana msaidie sana. Haiko kucheza naye, haiko wazi yake, hapana. Kila mtu anamuita baba. Yeye ni Mungu. Ndio maana tunapoenda mbele za Mungu tuwe serious. Hapana michezo mbele za Mungu. Yaani ukienda mbele za Mungu, ukienda kuomba na mchezo, unakosa mtacheza naye. Bwana tutumie sana. Mungu sio mchezo, hapana. Kama unataka cheza, wewe cheza nafasi nyingine. Hapana mbele za Mungu. Hapana kwenda mbele za Mungu na michezo, hapana. Hapana kwenda kumwomba na michezo mbele za Mungu, hapana. Tunakwenda mbele za Mungu tuwe serious. Na inabidi tutengeneze maisha yetu. Bwana msaidie sana. Hiyo ndio masharti ya kwenda mbele za Mungu. Haiko nasema nenda kuomba, yaani twende kuendaenda tu. Twende kuomba omba tu, hapana. Tunaenda mbele ya Mungu apite miungu yote, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Tunapoenda mbele zake ni kuogopa na kutetemeka. Sasa ujiulize, ikiwa tunakwenda mbele tu ya president wa Amerika wanatetemeka, sasa mbele za Mungu itakuwa je? Bwana msaidie sana. Sasa shida ni kwamba watu wanaogopa kiumbe ambacho kiliumbwa na Mungu, wanashindwa kuogopa Muumba. Bwana turumie sana. Inakuwa shida hiyo. Watu wanaogopa Muumba, watu wanaogopa kiumbe kiliumbwa na Mungu, wanashindwa kuogopa Mungu. Bwana turumie sana. Watu wanachanganyikiwa sasa. Sio changanyikiwa hiyo. Pale uogope Mungu, unashindwa kuogopa Mungu, unaogopa kiumbe ambacho Mungu aliumba. Ndio unatetemeka sana. Bwana msaidie sana. Mimi nasemaka ingekuwa watoto wanaogopaka polisi, yaani kwa watoto wanaogopaka polisi, yaani kwa Amerika watu, yaani ingekuwa watu wana, yaani ingekuwa vile watu wanaogopaka polisi hapa Amerika ndio wanaogopaka Mungu, ilikuwa kitu ya ajabu. Watu wanaposikia polisi kila mtu anaogopa. Bwana msaidie sana. Unaposikia polisi anaingia nyumbani tu unaogopa. Lakini wanapoenda mbele za Mungu hawaogopi. Watu wanaenda tu. Bwana tuhurumie sana. Inakuwa shida.
Shurti ya kwanza unapoenda mbele za Mungu ni utakaso kwanza. Shurti ya kwanza unapotaka kuomba Mungu, shurti ya kwanza inabidi kwanza ujitakase, ni utakaso kwanza. Ndio shurti ya kwanza hiyo. Unatengeneza kwa maisha yako, unaomba msamaha, yaani unakuwa safi mbele za Mungu, njoo unakuwa na kibali sasa ya kuomba Mungu. Bwana msaidie sana. Hiyo ni shurti ya kwanza hiyo, utakaso. Tuangalie Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa pili, natuambia nini? Isaya anakuwa tayari anatusomea pale. Isaya 59 hiyo mstari wa kwanza na wa pili unatuambia nini? Karibu kwa wasomaji, karibu, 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 karibu. Ni mafundisho, si mahubiri. Ndio maana tutasoma mavesi mingi ili tupate kuelewa. Tuko tunafundisha, tuhubiri hapana. Isaya 59 mstari wa kwanza mpaka wa pili unatuambia nini?
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Kwa sauti, kwa sauti.
Mstari wa kwanza, Sefania Isaya. Nasema mkono wangu, tazama mkono wa Bwana haukufunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Ndio. Yes. Endelea.
Nasema lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeificha uso wake, msione hata hataki kusikia. 3, kwa maana mikono yenu
Acha pale kupili tu. Acha pale.
hata tumalizia mbili. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeificha uso wake, msione hata hataki kusikia. Amen.
Bwana msaidie sana. Huyu ni Isaya anatuambia. Anatuambia huyu Mungu tunaomba hajawahi kubadilika. Mkono wake hujawahi kupunguka pana. Ule Mungu wa kale mpaka njoo wa leo. Bwana msaidie sana. Tuko pamoja.
Amen.
Tuko pamoja. Anatuambia kwamba ule Mungu wa Ibrahimu mpaka leo ndio Mungu hajawahi kubadilika. Lakini kitu kinatofauti tofauti na Mungu kuona kama Mungu anabadilika au mkono unakuwa mfupi, anatuambia ni dhambi zako na dhambi zangu. Bwana turumie sana. Yaani tunapofanya dhambi sisi na mbele za Mungu unakuwa barrier. Unakuwa ukuta. Hata ombe namna gani asikie. Na unapoomba katika hali ya dhambi mbele za Mungu unakuwa vile ni fuyo, ni kelele. Bwana turumie sana. Sasa kupitia dhambi zenyewe unafahamu mkono wa Mungu unakuwa mfupi. Tunasema Mungu afanyake maajabu atendake. Ni dhambi zetu na zako nafanya Mungu asitende. Au unafanya mkono wa Mungu uwe mfupi. Na tunapoomba katika hali ya dhambi mbele za Mungu inakuwa ni kelele, ni fuyo tu. Asikie hata kusikia, inakuwa ni makelele. Ndio maana hata ombe namna gani, hata ufunge namna gani, hata ombe mwezi mzima, kama uko sawa na Mungu wako, kama kutengeneza maisha yako, wewe kama maombi yako mbele za Mungu ni kelele, ni fuyo tu. Bwana tuhurumie sana. Yaani inakuwa ni fuyo, ni fuyo, ni fuyo, ni fuyo. Ndio maana shuti ya kwanza tunaposema tutaomba Mungu, hatua ya kwanza kwanza ni utakaso. Bwana msaidie sana.
Amen.
Ni kutengeneza maisha yetu kwanza, ni kuomba Mungu atusamehe kwanza. Yaani ni kujitambua. Yaani mtu anapojitambua ndio anakuwa mwepesi kuambia Mungu nisamehe. Kama ujitambue hautaomba msamaha. Bwana tuhurumie sana. Unapojitambua unasema Mungu nisamehe, nilikosa hiki na hiki na hiki. Tunapojitambua, tunapoomba msamaha, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, anapokutakasa mara moja unakuwa safi mbele zake. Bwana tuhurumie sana. Unapomuomba mara moja, maombi yako yanapata kibali mbele za Mungu. Bwana msaidie sana. Hiyo ndio sharti ya kwanza tunapotaka kuomba Mungu. Sharti ya kwanza kwanza ni utakaso. Kwa sababu ye ni mtakatifu, anakuambia yule mtakatifu kama vile mimi nilivyo mtakatifu. Na tunahesabiwa watakatifu kupitia njia ya msamaha. Kupitia damu ya Yesu ndio tunaonekana kuwa watakatifu mbele za Mungu. Bwana tusaidie sana. Ndio maana tunapoenda mbele za Mungu, tukitaka kuomba Mungu, hatua ya kwanza kwanza ni kuambia Mungu, ni kutengeneza maisha kwanza, kuambia Mungu atusamehe. Bwana tusaidie sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Angalie Petro wa kwanza mstari wa 3 mpaka 12 anatuambia nini? Ni mafundisho, haiko mahubiri. Petro wa kwanza. Jamani, tuko tuna Biblia watu wa Mungu. Hatuna Biblia. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza.
Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya.
Ndio. Ndio. Amen. Biblia inatuambia macho ya Bwana ni juu ya watenda haki. Na Mungu yani anafungua masikio yake kusikia maombi yao. Bwana tusaidie sana. Lakini Mungu akubaliane na watu wabaya. Yaani Mungu asikie maombi ya watu wabaya. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Tuko pamoja? Hiyo ndio sharti ya kwanza ni utakaso. Yaani unapoenda mbele za Mungu kwanza unatengeneza maisha yako. Hiyo ndio sharti ya kwanza. Sharti ya pili ni imani. Sharti ya pili ni imani. Biblia inatuambia pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Sharti ya pili ni imani. Tutasoma Waebrania 11 mstari wa 6 inatuambia nini pale? Waebrania sura 6 mstari Waebrania sura 11 mstari wa 6 inatuambia nini? Waebrania 11 mstari wa 6, maana pata mara tusomee pale. Waebrania 11 mstari wa 6 unatuambia nini pale?
Waebrania 11 mstari wa 6 unasema hivi: lakini pasipo imani haiwezi kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Mstari wa 6. Ndiyo.
Amen.
Amen. Bwana tusaidie sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Sharti ya pili ni imani. Biblia inatuambia pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Na unapoomba kwa imani, unajua kama Mungu anasikia maombi yangu. Ndio imani hiyo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa kuomba Mungu inabidi kwanza uamini kama Mungu yupo. Hiyo ndio imani hiyo. Bwana tusaidie sana. Inabidi kwanza uamini kwanza kama Mungu yupo na anaweza kila kitu.
Amen.
Unapoamini vile sasa, unapopata shida au tatizo, unakuwa na ile sasa utaenda kwenda kumwambia Mungu kwa sababu unaamini kwanza yupo kwanza. Unajua haitawezekana uombe mtu ambaye haujui kama halali. Bwana turumie sana.
Huruma.
Haitawezekana uombe mtu kama unajua kama haitawezekana uombe Mungu kama Mungu halali. Baba utaomba Mungu ambao uamini kana kalaki. Bwana tusaidie sana. Yaani inabidi kwanza uamini kama huyu Mungu kwa imani, uamini kama huyu Mungu yupo.
Amen.
Unapoamini sasa ndio utamuomba. Biblia inatuambia pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndio maana katika kuomba, hatua ya kwanza tunajitakasa kwanza, hatua ya pili ni imani. Kwa sababu pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Unajua haitawezekana uombe Mungu ambao hauamini kama Mungu akalaki. Kwa kuwa Mungu inabidi kwanza huyu Mungu yupo, anaweza kila kitu, anakuwa juu ya yote. Ndio sasa utaomba Mungu na ndio atakujibu. La kama sivyo unapoteza muda wako bure. Unajua haitawezekana uombe mtu ambaye haujui kama ni mtu akalaki. Ndio maana Biblia inatuambia pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa kuomba Mungu inabidi kwanza uamini kama huyo Mungu yupo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Hiyo njoo imani. Yaani sharti ya kwanza Ni utakaso. Ya pili tunasema imani. Unaamini kama Mungu yupo. Unapoamini kama Mungu yupo, unakuwa na ile uhakika ule asirasa kusema kama nitaomba Mungu, nitamuita ataitika. Nitamuomba hivi atanijibu. Hiyo ndio imani hiyo. Bwana tusaidie sana. Ya kuamini kama Mungu yupo, na unapoamini kama Mungu yupo, na kama nikipata shida nikimuomba atanijibu. Hiyo ndio imani hiyo. Ndio sharti ya pili. Bwana tusaidie sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na sharti ya tatu ni neno la Mungu. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Tuna pamoja na kuomba Mungu, inabidi pia tunasoma neno la Mungu. Bwana tusaidie sana. Watu muombaji wa kuomba tu au kusoma neno la Mungu haiwezekani, utachanganyikiwa. Pamoja na kuomba Mungu pia inafaa uwe pia msomaji wa Biblia. Uwe unasoma pia neno la Mungu, ujue pia neno la Mungu, ndio itakusaidia. Kwa juu nabii Mungu tunakuwa na neno la Mungu. Bwana tusaidie sana. Unabii yote inapatikana huko. Sasa kama utaomba tu bila kusoma utachanganyikiwa. Bwana tuhurumie sana. Ndio maana pamoja na kuomba Mungu pia inabidi pia uwe nasoma neno la Mungu, uwe na ufahamu ya neno la Mungu pia. Haifai kuomba tu neno la Mungu, hapana. Utachanganyikiwa, itakuletea shida. Bwana tusaidie sana. Pamoja na kuomba Mungu pia kuwa na muda pia wa kusoma neno la Mungu. Bwana tusaidie sana. Kuwa na muda pia wa kusoma neno la Mungu. Tusome Injili ya Mathayo Mtakatifu 24 40 41. Mathayo 24 40 41. Natuambia nini pale? Inafaa kuwa na ufahamu neno la Mungu kusaidia katika kuomba. Hautaomba tu neno la Mungu, hapana, utachanganyikiwa. Mathayo 24 40 41. Unapata pale usome mara moja. Tunafundisha, hatuhubiri hapana. Mathayo 24 40 41. Natuambia nini pale?
Tunasoma Mathayo 24 mstari wa 40. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa na mmoja aachwa.
Ndio.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Amen. Bwana tusaidie sana. Unaona katika kuomba pia inafaa tukuwe na ufahamu neno la Mungu. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Hata kwa waombaji tu kuomba tu kusoma Biblia tutachanganyikiwa. Kwa nini naleta hii verse? Nilifika pale nyumbani wakati mmoja kulikuwa uamsho wa ajabu sana. Bwana tusaidie sana. Nakumbuka pale Uvira maneno nante hivi. Kulikuwa uamsho mmoja wa ajabu. Watu walimpenda Mungu sana. Watu waliomba Mungu sana. Unakuta vijana wakiomba, binti, watu kulikuwa uamsho wa ajabu. Sasa shida ni nini sasa? Watu waliomba Mungu tu pasipo kusoma neno la Mungu. Ilitokea nini sasa? Ilifika vijana wengi kwa ajili ya kuomba Mungu sana, wakaacha masomo, wakaacha kazi. Bwana tuhurumie sana. Wakasema hakuna tena mafaa ya kusoma au hakuna tena mafaa ya kutumika. Yesu anataka kuja. Bwana tuhurumie sana. Kwa sababu yuko unafahamu neno la Mungu alichanganyikiwa. Biblia inatuambia kwamba atakuta watu wawili wako na sala. Haiko vile? Yaani Yesu atakuta tuko mkazi. Atakuta tunafanya kazi, Yesu atakuja. Bwana tuhurumie sana. Ndio anafaa kusoma neno la Mungu. Watu waliamka sana kusoma Biblia, vijana wakaacha makazi, wakaacha masomo. Anasema Yesu anataka kuja. Masomo haifai tena, kutumika haifai tena. Bwana tuhurumie sana. Unaona kwa sababu kuna neno la Mungu, walichanganyikiwa. Yesu kitabu cha chama Yesu ashakuja. Yaani Yesu atakuja atatukuta tuko mkazi. Tunafanya kazi. Yesu atakuja. Mtakuwa malala Yesu anakuja. Unatoka malala Yesu anakuja. Bwana tuhurumie sana. Ndio anafaa kusoma Biblia. Vijana wawili wakati waliacha masomo na kuacha kazi, hatutatumika tena. Yesu anakuja. Wengine wakasema hata kuwa hakuna tena kuoa. Bwana tuhurumie sana. Wapastori waliwaonya wakusikia. Akasema hapana, ni wapastori wanachanganyikiwa. Ndio kusoma neno la Mungu. Ndio maana inafaa kusoma, kuomba na kusoma Biblia. Inafaa maombi na Biblia ni pamoja. Bwana tuhurumie sana. Omba, soma neno la Mungu. Soma neno la Mungu na kuomba. Yote ni pamoja, siachane. Bwana tuhurumie sana. Kwa sababu ukiomba tu bila kusoma neno la Mungu ni shida. Na ukisoma tu bila kuwa na maombi pia ni shida.
Yaani inafuata ile pamoja. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Omba Mungu, nasoma Biblia utapata maarifa.
Yeah.
Ukisoma tu Biblia pia utachanganyikiwa. Yaani kwa kimwili tu, kwa sababu vyote humu ni kiroho. Bwana tuhurumie sana. Ni kiroho.
Huruma.
Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Ndio maana omba na kusoma Biblia. Soma Biblia na kuomba. Bwana tuhurumie sana. Kwa sababu maombi njoo inasaidia kila huduma.
Amen.
Bwana tuhurumie sana. Maombi inasaidia kila huduma. Kila karama, kila huduma inasaidiwa na maombi. Karama yote bila maombi ni zero.
Mm.
Wewe msomaji Biblia kama aombaki, haitakusaidia kitu hii. Si ni maandiko tu.
Mm.
Utatia mkichwa tu kusaidia kitu. Lakini pamoja na kusoma na kuomba neno la Mungu unapata msaada.
Amen.
Huduma yote unakuwa nayo. Uko mwimbaji ndio unaombaka, utakuwa na upako wa ajabu. Uko pastor pamoja na maombi utasaidia. Uko mhubiri pamoja na maombi utasaidia. Yaani kwa kifupi, maombi ndio msingi wa kila huduma.
Amen.
Bwana tuhurumie sana. Ndio maana tukiacha maombi watu wa Mungu tunapoteza kila kitu. Pasipo maombi huduma zote zinakaa chini. Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Pasipo kuomba karama zote hazitatumika. Yaani kupitia maombi ndio karama zinaamuka zinafanya kazi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani maombi inafufua karama. Yaani bila maombi karama zote zinakaa chini. Bwana tusaidie sana. Ndio maana maombi ni ya muhimu sana katika kazi ya Mungu.
Amen.
Yaani huduma yote inasaidiwa na maombi. Pasipo maombi hakuna huduma itafanyiwa. Yaani utafanya kimwili tu. Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Na hatua ya nne, tunapoomba Mungu inabidi uvumilivu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Pamoja na kuomba Mungu inabidi pia tuwe wavumilivu. Bwana tuhurumie sana. Unapoomba Mungu, wewe unaomba ndio Mungu. Au shurutishe Mungu, hapana. Mfaransa wanasema Mungu ni souverain. Kiswahili wanasema souverain. Katika kuomba Mungu, watu wa Mungu, uvumilivu ni lazima sana. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Tuwe wavumilivu. Omba Mungu, si Mungu. Chunga muda wa Bwana. Sasa hiyo inahitaji uvumilivu. Bwana tuhurumie sana. Ndio maana pamoja na kuomba Mungu, uvumilivu inahitajika sana watu wa Mungu. Kwa sababu pasipo uvumilivu utapenda Mungu afanye hivi na Mungu naye apende vile, utaviacha. Aseme hata mlianza kwa Mungu sasa mbona Mungu alijibu? Hapana, Mungu ana wakati wake. Na Mungu anabaki Mungu Mungu tu. Hata badilika tu akujibu hapana. Iko Mungu anabaki kuwa Mungu tu. Ndio maana kitu napenda sasa wewe unapoomba Mungu, ambia Mungu nijaze uvumilivu. Ndio Mungu anajibu wakati wake. Bwana tusaidie sana. Hiyo ndio hatua nne. Tunapoomba Mungu pia tuwe na uvumilivu katika kuomba Mungu. Tuwe wavumilivu watu wa Mungu. Haraka haraka haina baraka. Tuchunge muda wa Bwana. Bwana tusaidie sana. Tuchunge muda wa Bwana. Kama vipi? Ukihitaji pesa leo, nikupatia kesho, haitakuwa pesa tena. Eh? Ukisema tunapenda pesa leo tu. Sasa nikupatia kesho utatupa, sema hapana. Nisha kazi. Tuwe wavumilivu. Mungu hata atakujibu tu, utafurahi. Hautasema jana jibu nyingi maana sitafurahi tena. Hapana. Muda bado ukifika utafurahi tu. Maana uwe mvumilivu, Bwana tusaidie sana.
Amen. Amen.
Mungu anaona sasa hii, Mungu anaona kama hii muda ndio wa Bwana sasa. Na utakataa sasa hapana. Mungu ama nakataa. Kwa sababu ulikuwa kubariki mbele. Hautasema vile. Utakufika ile yote ipite utasahau. Utashukuru Mungu.
Amen.
Bwana tusaidie sana. Ndio maana pamoja na kuomba Mungu tuwe wavumilivu watu wa Mungu.
Amen.
Na shurti ya tano ni kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu. Kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hata omba tu hapana. Tukiomba kinyume mapenzi ya Mungu hata tujibu. Kinyume mapenzi ya Mungu haitafanyikiwa. Bwana tusaidie sana. Shurti ya tano, tunapoomba tuombe pia kulingana na mapenzi ya Mungu. Labda hapa tusome Mathayo 16:22 natuambia nini?
Mathayo 16:22 natuambia. 24 mpaka 13, uvumilivu. Mathayo 24 mpaka 13. Labda baba vijana nisomea pale kidogo kuhusu uvumilivu, kwa sababu upatia verse 24 mpaka 13 natuambia nini? Tunapoomba Mungu tu uvumilivu pia. 24 mpaka 13.
24.
Mpaka 13. Mathayo 24 mpaka 13. Mathayo 24
Mathayo 20 yake ya 24 mstari wa 13, si ndio?
mpaka 13. 13.
13. Ya. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Amen.
Amen.
Ndio uvumilivu hiyo jamii.
Amena. Amena.
Inabidi kuvumilia mpaka mwisho. Maana tunapoomba Mungu, uvumilivu unahitajika sana. Hata maisha ya Kristo uvumilivu unahitajika. Pamoja na kuomba Mungu pia uvumilivu unahitajika. Unajua haujui Mungu atajibu lini. Haujui Mungu atakubariki lini. Haujui Mungu atajibu maombi yako lini. Ndio maana inabidi tuambie Mungu pamoja na kuomba, tuambie Mungu atujaze uvumilivu. Kwa sababu Mungu anajibu kwa muda wake. Hatumshurutishe Mungu, hapana. Na hiyo ya tano, mapenzi ya Mungu, Mathayo 26 chapitre 40, Mathayo 26 41 inatuambia nini?
Karate.
Mathayo 26 22 inatuambia nini?
26, 26 mstari wa 42.
26 mstari wa 22 inatuambia nini? 4 na 2.
42 inasema, akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe.
Ndio Yesu huyo.
Endelee. 43 nasema, akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yalikuwa mazito.
Amen.
Amen.
Bwana tusaidie sana. Hapa ni wakati Yesu katika mateso. Bwana tusaidie sana. Tuko pamoja? Hapa ni wakati Yesu alikuwa katika mateso, alikuwa akiomba Mungu. Ni kama vile Mungu mzima, ni kama vile alikuwa anaona mateso yake kwa ekran. Kwa sababu alikuwa anavaa mwili. Anatuambia akaomba, ilibidi malaika amjaze nguvu, kwa sababu anasema akatoka jasho ya damu. Ilibidi malaika akuje kumjaza nguvu. Na kama vile mwanadamu akaambia Mungu, ikiwezekana hiki kikombe nipitie mbali. Bwana tusamehe sana. Maana alikuwa anaambia Mungu, ikiwezekana hii mateso, yani ikiwezekana nisiteseke. Kwa hiyo aliona kama ile jambo sababu ilikuwa mazito na magumu. Akaambia basi Mungu, ikiwezekana hiki kikombe nipitilie mbali. Yaani ikiwezekana nisipitie njia ya msalaba. Bwana turumie sana. Lakini mwisho akasema, si mapenzi yangu lakini mapenzi yako ifanyike. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Angalia mapenzi ya Mungu hapa. Bwana turumie sana. Bwana turumie sana. Yaani kwa kusema Mungu, kwa kusema Yesu aitwe mfalme wa wafalme, mapenzi ya Mungu ibidi Yesu asulubiwe, ateswe, njoo aitwe Bwana wa Bwana. Unaona? Maana mapenzi ya Mungu ilikuwa apitie mateso kwanza, njoo aitwe mfalme wa wafalme. Unaona? Ilikuwa mazito. Lakini Yesu alipotizama mbele akasema, kama ni vile, hiki kikombe nipitilie mbali. Lakini mwisho akasema mapenzi yako ifanyike. Bwana tusaidie sana. Unakuta na si mara kwa mara kupitia maisha ambayo tunapitia, machangamoto mengi, unaweza kupitia mateso, unaomba Mungu mateso haitoki, ni mapenzi ya Mungu hivi. Badala pale sasa ndio labda badala pale Mungu anajibu mahitaji yako. Labda badala pale unapata ushindi. Lakini Mungu alipenda kwanza kupitia hiyo njia kwanza. Bwana turumie sana. Unakuta mapenzi ya Mungu mara kwa mara ni magumu, lakini hautaiepa. Angalia Yesu mwenyewe, mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu mwenyewe. Kwa kusema aitwe Bwana wa Bwana ndio aitwe mfalme wa wafalme. Mapenzi ya Mungu ilikuwa apitie mateso kwanza. Yaani kupitia mateso njoo apewe jina kupita majina yote.
Kupitia kuteswa, kusulubiwa, njoo aitwe mfalme wa wafalme. Maki hangeepa hiyo, ndio kwa mapenzi ya Mungu hiyo. Na mara kwa mara katika maisha yetu sisi wa Kristo unakuta mapenzi ya Mungu mara kwa mara yanakuwa magumu kwetu, na mara kwa mara kuelewa si rahisi. Bwana tusaidie sana. Unakuta watu wengi wanajidanganya, wanasema kwa Yesu kuna raha. Ndio, sikatai. Lakini Petro, halo, tuko pamoja? Sasa Petro aliambia Yesu, sasa siangalia sisi tumeacha vyote. Bwana tuumie sana. Unaona Petro kabla hajafuata Yesu, ni baba mzima, alikuwa mrowaji. Lakini aliacha yote akafuata Yesu. Mwisho akasema sasa Yesu. Pakaangalia kwanza Yesu tunafuata kwanza. Hana nyumba, hana chochote. Ni wanadamu na walikuwa na akili. Ikabidi aulize Yesu, sasa tumeacha yote. Tutapata nini kwako? Bwana tuhurumie sana. Angaambia tunaacha vyote. Tulikuwa wavivu, tulikuwa kama kazi, lakini juu yako tunaacha vyote. Sasa tutapata nini kwako? Bwana tusaidie sana.
Amen.
Akamwambia, ikiwa uliacha vyote kwa ajili yangu, utapokea 100 kwa 100 na mateso pia. Na mwisho ufalme wa mbinguni. Nasikia? Utabarikiwa lakini na mateso pia. Mwisho utapata ufalme wa mbinguni. Bwana tusaidie sana. Ndio maana usiwaze kama vile umeokoka majaribu itakuwa tena, watu wataka shida tena.
Amen.
Pamoja na kwenda mbinguni, machangamoto ziko mengi. Majaribu ziko mengi. Ukijua tu kama Kristo njoo amena, njoo furaha, unajidanganya. Bwana tuhurumie sana.
Amen.
Katika Ukristo pia kuna mateso, kuna shida, kuna matatizo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa sababu Biblia inatuambia hivi, aseme Yesu atawapanguza machozi. Unasikia? Sasa Kirene nikuulize. Nani anapanguza machozi?
Ambaye amelia.
Ambaye amelia.
Ndiyo.
Bwana tusaidie sana. Maana inaonekana kama Wakristo waliteswa sana, walilia sana. Yesu atapanguza sana machozi. Haiko watu wa Mungu.
Ndiyo.
Ndio. Hawatapanguza machozi mtu wa kulia au mtu wa kuteseka. Akamwambia hawa ndio walishinda sisi, kwa sababu malaika watuulize ni wanani hao? Bwana tusaidie sana. Tuambie hao ndio walishinda ziki ya ulimwengu wao. Ndio Yesu akapanguza machozi. Maana inaonekana huko duniani waliteseka sana, walisumbuliwa sana. Yesu anafanya nini? Anawapanguza machozi. Bwana msaidie sana.
Amen.
Tujue mapenzi ya Mungu si rahisi, na kumfuata Yesu pia si jambo rahisi. Tunapoamua kumfuata Yesu ni kujikana mwenyewe na kubeba msalaba wako. Bwana msaidie sana. Kama unajua kwamba katika Yesu kuna amani tu, kuna furaha tu, unajidanganya. Jue pia katika kumwamini Yesu Bwana Mwokozi wa maisha kuna machangamoto mengi, kuna majaribu, kuna matatizo. Maana mwimbaji anasema kama majaribu yanatuhimiza katika safari ya kwenda mbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo njoo masharti katika kumwomba Mungu. Tujue kwamba tunapoenda mbele za Mungu, hatuendi mbele ya mwanadamu, hapana. Tunaenda mbele ya Muumba, Mungu, Mungu ambaye anapita miungu yote. Maana tunapoenda mbele za Mungu, hapana katika ile michezo, hapana. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Yaani katika kuomba Mungu tujue kwamba pia kuna vitu viwili. Kuna baraka na laana. Bwana tuhurumie sana. Unapoenda mbele za Mungu na mchezo, ukilaaniwa sasa si mwingine atatoa laana. Ndio maana huyu Mungu tuliamini si Mungu wa mchezo, hapana. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kuna waombaji wengi, watumishi wengi wa Mungu kwa ajili ya kucheza, kwa ajili ya kuzoea Mungu, maisha yao yaliharibika. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana watu wa Mungu.
Amen.
Maana tujue kama huyu Mungu tunaoomba Si Mungu wa mchezo hapana. Tunaposema ukiamua sema naenda kuomba Mungu, uwe serious. Acha michezo. Ogopa Mungu, tengeneza maisha yako. Hiyo njoo hatua ya pili tunasema shurti ya maombi. Ya kwanza tulisema maombi ni nini? Shurti ya pili hatua ya pili tulisema shurti ya maombi. Na tunaenda kwa hatua ya tatu, naona dakika zingali. Tunafundisha tu mbili. Hatua ya tatu ni aina ya maombi. Andika pale aina ya maombi. Hatua ya kwanza tulisema maombi ni nini? Hatua ya pili tunasema shurti ya maombi au macondition. Na hatua ya tatu tunasema aina ya maombi. Bwana asifiwe. Hapa aina ya maombi kuna list kubwa sana. Labda nitasema tu machache. Labda ingine nitasema naona, labda ingine naacha naona hiyo, lakini nitasema kwa machache tu. Mimi kama ni list mrefu sana aina ya maombi. Tunaenda ya kwanza, kuna maombi ya sala. Unakuta mara kwa mara watu kupitia vitabu wanasoma tu. Yaani ndio tunasema maombi ya sala hiyo. Hiyo ni ya kwanza, maombi ya sala. Ya pili, aina ya pili ni maombi ya intercession, sio? Wabikusiri wanasema nini? Maombi ya intercession, sio kusema tunasema namna gani? Intercession, intercession. Maombi ya intercession. Yaani mtu yaani anaintercede juu ya mtu mwingine. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Unaona, labda nilete mfano hapa maombi ya intercession ya kuombea mtu mwingine. Bwana tusaidie sana. Unaona Abrahamu na Lutu walikuwa wandugu, lakini kwa ajili ya mafungo zao wakaachana. Na ilibidi wakati Mungu alituma malaika aende kuunguza Sodoma. Abrahamu sasa alianza kuintercede juu ya ndugu yake Lutu. Kama sio namna gani pale. Sasa kwanza kumwambia Mungu sasa ulikuta watu 50, utachoma Gomora baba yetu. Yaani tunaongea na Mungu. Halo? Baba Viki. Wewe mtoto wako kila siku anakuambia baba kiatu. Baba nguo. Njoo kusema yake tu ile tu. Tutashanga sasa kwa sababu mtoto gani? Zinashangaza. Maana kila mtoto kuongelesha tu yeye kuomba tu. Baba kiatu. Baba nguo. Yaani ndio sehemu yake tu. Bwana tuombe sana. Na maombi ni vile. Watu wengi wana maombi hitaji ndio maombi tu. Yeye kama anaenda kuombeza Mungu ni kuomba tu. Kuzungumza na baba yuko kuomba tu. Mungu ni baba yetu. Unaweza kumshukuru, unaweza ongea na vitu vingine. Eti kwa kuomba tu. Yaani maombi si mahitaji tu, hapana. Bwana tuombe sana. Mungu ni baba yetu. Ni kama vile baba na mtoto. Watu wa kila siku mbele baba tu kiatu. Hii na hii hapana. Na kuna mazungumzo mengine. Bwana tusaidie. Mungu ni baba yetu. Watu wengi wanajua tu maombi tu mahitaji tu. Yaani kama kuna shida tu aende mbele za Mungu. Mungu anahitaji hiki. Haiko ndio maombi hapana. Maombi ya kuomba iko mengi. Kwa nini unasema leo tu nitashukuru Mungu? Yaani maombi tosha hiyo. Bwana tusaidie sana. Unaingia tu mchumba wako unasema leo unakuwa unashukuru Mungu tu. Mungu anasema asante kwa kunilinda, asante kwa kunipa uzima. Maka ile tu inatosha. Lakini watu wengi washaiwa wakati maombi tu ni mahitaji. Maombi ni mahitaji tu, hapana. Kwa hiyo tunasema Mungu ni baba yetu. Sasa kama Mungu ni baba yako, kuna mtu mwingine kuzungumza na baba yako? Hapo ndio Mungu. Haiko vile. Lakini wakisema tu kama maombi tu mahitaji ndio maombi tu. Na sasa mahitaji tunasema tendo kwa maombi. Yaani kama una mahitaji wewe, hautasema mbele za Mungu. Bwana Sana.
Huruma.
Maombi si mahitaji tu, hapana. Hiyo ndio watu ngashewa kama niko shida ndio mbele za Mungu. Maana kama ana shida yeye azina mbele za Mungu, hapana. Hiyo sio maombi, hapana. So, tunasema Mungu ni baba yetu, kama Mungu ni baba yetu. Kuna mengi ya kuzungumza na Mungu. Ndio maana maombi si mahitaji tu, hapana. Kuna maombi ya shukrani. Unasema leo nitashukuru Mungu wangu tu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Unasema kwanza angalia tangu nilizaliwa mpaka leo. Wengine nilizaliwa mpaka leo akalaka tena, lakini mimi ningali nilipatia Mungu nini? Unaweza shukuru Mungu tu. Na Mungu atafurahi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna maombi mengine ya kumsifu Mungu tu. Unasema leo nitasifu Mungu tu matendo makuu yake. Yote ni maombi. Na kuna mengine maombi tu ya kuabudu. Unasema nitashinda naabudu Mungu, makuu ya Mungu, kumtapa jinsi alivyo. Yote ni maombi. Si mahitaji tu. Wakati mtu anajua kama maombi tu mpaka apate shida au mgonjwa njoke twende kwa maombi. Apate magumu twende kwa maombi. Maana kama yuko mgonjwa hata ombaka. Kama apate shida hata ombaka. Sasa maana wewe unajua maana maombi ni nini? Bwana turumie sana.
Huruma.
Bwana turumie sana. Sasa maombi ni kuzungumza na Mungu, ni baba yetu. Watu kwa mtoto mbele baba tu kila siku mbele baba tu kama baba kiatu, baba chakula. Maana ndio tunazungumza kila siku hiyo. Bwana turumie sana.
Huruma.
Mungu ni baba yetu. Kama baba yetu tunataka kuzungumza na Mungu. Kuna maombi ya mkesha. Bwana turumie sana.
Amen.
Wajua si kila mtu anaweza kukesha hapana. Unapokesha katika maombi ya unapofanya maombi ya mkesha ni maombi yanakamilika mbele za Mungu. Unasema leo sitalala, nitakesha tena naomba Mungu tu. Hiyo ni aina ya maombi hiyo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kuna maombi ya mafungo. Unasema leo nitafunga. Maombi yangu itakuwa kufunga. Bwana turumie sana. Na katika maisha unaweza kuwa na hitaji fulani, ukiombea na vitu ibadilike, kama hatua ya mafungo sasa. Bwana turumie sana.
Amen.
Nakumbuka Yesu alikuwa na wanafunzi wake, wakati wanafunzi walienda wakakemea pepo ikutoka. Akamwambia Yesu, sasa bwana tulikemea itoke. Akawaambia jambo kama hili haiwezekani pasipo kuomba na nini? Na kufunga. Bwana turumie sana. Kwa maombi ya kawaida tunaweza omba tu na Mungu atajibu.
Amen.
Na ingine ukiona vitu viendeki, badilisha hatua sasa. Anza mafungo sasa. Bwana turumie sana.
Amen.
Wanafunzi waliomba, walikemea pepo kutoka, wakamwambia sasa bwana itoke. Yesu akamwambia jambo kama hili haiwezekani pasipo nini? Kuomba na kufunga. Maombi ya mafungo. Kuna maombi mengine ya kula. Unaweza kula unaambia Mungu nitakula lakini niko maombi. Yote ni maombi tu. Bwana turumie sana. Na kuna maombi mengine mtu anaweza omba, niko natembea, niko mkazi, niko mafungo. Inafanyika. Bwana tusaidie sana. Au utasema juu sipataki muda wa kuomba sitombaka tena. Unaweza kutoka kazi niko naomba kwa moyo. Na Mungu atasikia maombi yako. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ya yote ni maana ya maombi. Kwa maombi ya masaa. Unaambia Mungu masaa fulani nitakuwa na kuomba. Na Mungu atakujibu tu. Hata kuimba nayo ni maombi. Bwana tusaidie sana. Wanasema kuimba ni kuomba mara pili. Unaona vile? Unaona vile? Unaona vile?
Ndiyo.
Kuimba ni kuomba mara pili. Ndio unajua kwamba kuna mtu mwingine kama kuna shida. Ana shida anaomba. Anaingia tu mchumba tu. Anaanza imba, anaimba, anaimba. Na Mungu anajibu mahitaji yake. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yote ni aina ya maombi. Kuna mtu mwingine yeye anapokuwa na shida ya vitu gani? Anaingia mchumba tu, anaanza imba, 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 imba. Na inatosha. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kuna maombi ya pekee. Kwa watu wengine kama kwa mkundi hizo omba. Bwana turumie sana. Sasa kwa Mkristo gani? Mpaka kundi njoo tu.
Huruma.
Kuwa na muda na kuomba peke yako. Unasema leo ndaomba mimi peke. Hapana kikundi tu. Yaani kama kuna kikundi yako omba. Hiyo ni udhaifu hiyo. Sasa ukipata shida ile kundi haiko utafanya nini? Jaribu na kutokea kikundi haiko utafanya nini? Bwana turumie sana.
Huruma.
Na kuna aina nyingine wanasema kama maombi ya minyororo, ndio tunasema ya sheni. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yaani tunaweza kupatana kwa hivi, yaani kwa tunaweza kupatana. Tunasema kwa mfano leo tutashindia ya maombi. Shibote kanisa mzima. Tunajipanga sasa.
Mimi nasema kwa mfano mimi nitaanza ndalamuka asubuhi. Nasema naanza sasa 6h mpaka 6h30. Namaliza. Baba Fikiri anamaliza mpaka mchana tena ndio sema mashine, maombi ya mashine ya minyororo hiyo. Inasaidia pia watu wa Mungu. Bwana saidie sana. Yaani kwa kifupi kuna aina mingi ya maombi. Labda nitatia mkazo tu. Watu wengi washauri kama maombi yahitaji ndio maombi tu. Hapana. Yaani kama mtu yapata shida yaomba Mungu. Kama mtu yapata tatizo ya tena kwa maombi. Anashuka tu mpaka agonjwe, apate tatizo aseme twende kuomba Mungu. Hapana. Jamani. Mungu ni baba yetu. Kama Mungu ni baba yetu, tunaacha kuombea vitu tunapenda. Unasema leo tu nitashinda namtukuza Mungu tu. Leo ni maombi tosha mbele za Mungu. Unasema leo nitashinda naabudu Mungu tu. Unaabudu ukubwa yake vitu gani? Unamsifu, unamtukuza. Unasema leo nitashukuru Mungu tu kwa yote ashanitendea. Na ni maombi tosha. Ndio maana nitatia mkazo kusema kwamba maombi si mahitaji tu. Watu wengi washaiwa kama nitaomba Mungu mpaka nina mahitaji fulani au nina tatizo fulani ndio nitaenda kuomba Mungu. Bwana usaidie sana. Kwa leo tunaishia hapa. Tuendelee ingine siku. Mungu atubariki sana. Amen.